Na mtazamaji, zaidi ya vichinjio 15 vya soko la Kiamaiko vimefunguliwa hii leo baada ya kufungwa kwa majuma mawili na mamlaka ya NEMA kwa misingi ya kudorora kwa hali ya usafi.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Steve Shitera, ufunguzi huo una masharti.
Ni ladha ambayo ilikuwa imekosekana kwa majuma mawili, ladha ya nyama choma ikirejesha tabasamu kwenye nyuso za wengi katika soko hili la Kiamaiko mtaani Huruma.
Juzi ilikuwa matatizo kidogo, wakafungia sisi. Leo tunashukuru serikali amefungua. Leo unaona sura ya vijana yote, tuko na furaha, tunaendelea mzuri bila shida yoyote.
Kazi ilikuwa chini, bila kazi ilikuwa imefungwa, lakini Mungu ni mzuri.
Shughuli zikirejelea kama kawaida kwenye vichinjio hivi vya mbuzi.
Hasara zilikuwa imetupiga ni hasara ya mamilioni ya pesa na tulikuwa tumeumia, lakini tunashukuru, hatujali hasara na faida ni pamoja, lakini tunashukuru serikali ametusikia kilio yetu, ametufungulia Kiamaiko.
Mkifunga bucha, kazi yangu umefunga. Wa vijana anaenda kuiba, serikali anasema mtoto ni mizi.
Wengi wakielezea afueni yao kwa kuwa ndio mahala pa pekee wanapopata kibaba chao. Wamiliki wa vichinjio hivi wameafikia masharti yote kama walivyoagizwa na mamlaka ya kulinda mazingira nchini NEMA, na kuwa kitoweo cha mbuzi hakitakosekana tena mezani. Mamlaka ya kulinda mazingira nchini NEMA ilitoa agizo la kufungwa kwa vichinjio hivyo kwa kukosa miundo misingi bora, haswa mfumo wa kuondoa maji taka na badala yake kuelekeza maji hayo kwenye mto Nairobi. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.